Chenu pumba na mchele mnaijua, kaamueni. Lakini mimi nilipowakosea naomba mnisamehe bure. Leo mwenyekiti wanachama nafikia mimi kwa kusimamia miradi wananisha kausha damu. Kwa mimi nyonya nyonya kwa sababu ya kusimamia haki na kutetea haki. Mwenyekiti, tumeipokea shule ikiwa inaitwa shule ya Wavuta Bangi. Lakini leo kwa miaka mitano ina division 1, mkuu wa kitengo kwa mkuu wa mkoa wa elimu yuko hapa. Leo shule inaliliwa hiyo. Na ndio mfano wa juzi tu form 4 yetu Create 0. Watoto 244 wamefaulu, watoto 241. Shule yetu ya Mafiga A B, simama mwalimu. Leo imekuwa ya kwanza manispaa kwa ufaulu wa shule 75 za serikali. Mwenyekiti, ulikuwepo kwa usimamizi wako makini. Jengo lilikuwa utafiti limekuwa kama vile la bibi kizee sijui vya miaka gani. Lakini leo ukipita mahali lina taa linang'aa. Na tunakwenda kujenga vyoo vya kisasa mwenyekiti. Tutaweka vyoo vya kisasa na tutaendelea kuangalia miradi katika kata yetu upande wa Chama cha Mapinduzi. Nyumba ni choo mwenyekiti. Kwa ushirikiano mheshimiwa mbunge nifikishie salamu, tunashukuru sana. Lakini leo kitaaluma shule zetu ziko vizuri. Kazi kwanza inapelekwa mahali, sisi tukapata taa 12 kwa ajili ya kuondoa vibaka pale. Na tunakwenda kuweka taa barabara zetu zote kubwa na kuweka umeme. Kwa mwenyekiti, ni mengi yamesema kwenye ilani. Ilani ipo ofisini kwako, wanaotaka kuisoma wataisoma, lakini ninaamini kwa machache haya, sisi tuwaombeni wanachama. Kata yetu imeliwa kwa muda mrefu, sasa imetosha kabisa kabisa. Mimi ni mkazi halali, sihami Mafiga, hata nikimaliza muda wangu siondoki Mafiga, na mimi ni mwanachama wa kudumu toka nikiwa kijana niko chuoni, sihami chama changu. Kwa hiyo niwaombe sana, twende tukafanye kazi ya kutekeleza ilani. Twende tukamwongelee mheshimiwa wetu rais vizuri, hatuna mwingine, ndio yeye yule rais wa mfano. Twende tukamwongelee mbunge wetu, ndio yeye yule. Lakini pia mtu kwao muangalie katika kata 29. Kapimeni muone kata ya Mafiga na kata zingine, kwa sababu tuko kwenye halmashauri moja. Mwenyekiti, kwa kusema haya, mimi nikushukuru sana kwa cheti ulichonitunukia na kamati ya siasa, lakini niwashukuru wanachama wenzangu, na mimi ninawaahidi tena sintawaangusha. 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 Kata tumekuta haikopesheki vikundi vya kina mama, lakini leo tunakopesheka na tumeona mtendaji amesoma taarifa. Asanteni sana maafisa maendeleo, kazi imeanza. Na niwaombe kile kikundi kilichokwama 80,000 tuonane, tujue mambo ya leseni ile milioni 12 nyinyi mpate tena kikundi hiki cha nani. Tuonane. Tukiwa halmashauri, kazi yetu ni kutetea wananchi wetu wa kata Mafiga. Yapo mengi mwenyekiti, shida za mtu mmoja mmoja. Yapo mengi watoto wetu shuleni walikuwa wengine wako wazazi wao walihamia kata hiyo wakawaacha kata zao, lakini nashukuru uongozi wa sekondari ya Mafiga, watoto wetu wote wanasoma shule ya Mafiga bila usumbufu wa aina yoyote. Kwa hiyo mimi niwaombe sana na niendelee kuwasihi sana wananchi wenzangu na wanachama wenzangu. Hiki ni kipindi cha maneno mengi, pima maneno, pima na kazi, kama alivyoongea balozi. Na yale usiyoyajua usikubali kuitikia, nenda kwa viongozi wako, viongozi wa matawi watakuelekeza. Na kama una kero yoyote njoo kwenye chama chako makao makuu kitakuelekeza. Lakini ukweli watu wakilalamika na nyewe wanachama wenzangu mkilalamika, mtakuwa mnawapa credit wapinzani wasio na sababu. Lakini mkumbuke uchaguzi wetu wa kura za ndani ndio unakwenda kuwa kwenye uchaguzi wa serikali kuu. Mwaka huu karudi Rusu, karudi sijui na nani, hawana akili nzuri wala mbovu. Tutakuwa na uchaguzi mgumu sana wa serikali kipindi hiki. Kwa hiyo lazima tupeleke mtu anayeuzika, hata kama sio kutabiri, lakini aende anayeuzika. Kama sio kutabiri, basi nyanyuka wewe tukakuuze, ili tuone kwamba namna gani utakiletea chama chetu ushindi cha Mapinduzi, kwa sababu sisi tunahitaji kuendelea kushikia dola. Mimi niwashukuru sana wanachama wenzangu, nikushukuru sana mwenyekiti. Mafiga B na B na Mafifini B zilikuwa hazina umeme kabisa, lakini kwa nguvu za walimu na wazazi tumehangaika, shule zote zina umeme. Mimi niendelee kuwashukuru sana, niendelee kukupongeza tena mratibu kipekee sana. Niendelee kuwashukuru wakuu wangu wa idara wote, afisa afya wetu tukushukuru, lakini pia wote ambao tumejumuika leo, mimi nawapenda sana na nitaendelea kuwatumikia, lakini na watendaji wa mitaa na wenye viti wenzangu, hebu msimame wote tuliofanya kazi wote, mje mbele wote.
Katika robo ya Oktoba mpaka Disemba, ndugu mwenyekiti, tumetekeleza miradi mbalimbali ukiwa ni pamoja na mradi wa ukarabati wa vyumba 8 vya madarasa katika Mbalimbali iliyotekelezwa sasa kuanzia hiyo 2020 2021 mpaka Disemba 2024. Katika kipindi cha kuanzia 2021 mpaka Disemba 2024, kata ya Mafiga imeanzisha na kutekeleza jumla ya miradi 20 katika nyanja na sekta mbalimbali. Sekta zilizoigusa miradi hiyo ni pamoja na sekta ya afya, elimu, miundombinu, utawala na maji kama ifuatavyo. Mradi wa kwanza, mwenyekiti, ni ujenzi wa jengo la maabara kituo cha afya Mafiga. Ujenzi huu mpaka ulipofikia umegharimu shilingi milioni 34 na unakadiriwa kuhitaji zaidi ya shilingi milioni 73 ili mradi huo kukamilika. Mradi mwingine ni ujenzi wa kibanda cha jenereta katika kituo cha afya Mafiga. Mradi huu, mwenyekiti, lengo lake ni kuhakikishia wagonjwa wanaofika katika kituo kile nishati ya umeme wakati wowote wanapohitaji matibabu. Ndugu mwenyekiti, mradi huu umekamilika kwa gharama ya shilingi milioni 8 ambayo ni fedha za ndani za halmashauri. Ndugu mwenyekiti, mradi wa tatu ni ukarabati wa vyumba vinane vya madarasa katika shule ya msingi Mafiga A ambao nimeshauzungumzia, umegharimu shilingi milioni 101. Mradi wa nne, mwenyekiti, ni vyumba vitatu vya madarasa na ofisi katika shule ya msingi Misufini B. Mradi huu, mwenyekiti, uko katika hatua za umaliziaji kwa sasa. Wananchi wamechangia milioni 24 wao na diwani wao na wadau, lakini halmashauri wiki mbili zilizopita zimetuingizia shilingi milioni 47 kwa ajili ya kukamilisha mradi huu na taratibu zinaendelea. Ndugu mwenyekiti, mradi mwingine ni ujenzi wa choo cha wanafunzi tundu 10 katika shule ya Misufini B. Mradi huu nao umegharimu shilingi milioni 20 fedha za ndani za halmashauri. Lakini katika shule hiyo kuna ujenzi wa choo tundu 2 ambao kwa ajili ya walimu. Mradi huu, mwenyekiti, umekamilika, umegharimu shilingi milioni 4 na fedha hizi zimepatikana kwa msaada mkubwa wa Mheshimiwa mbunge kupitia mfuko wetu wa jimbo. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge. Ndugu mwenyekiti, mradi wa saba ni ujenzi wa choo tundu 10 katika shule ya msingi Misufini A na umegharimu shilingi milioni 20, mradi umekamilika. Ndugu mwenyekiti, ujenzi mwingine ni ujenzi wa uzio Misufini A ambao ulijengwa kwa ushirikiano wa nguvu za wananchi. Mradi huu umegharimu zaidi ya shilingi milioni 9. Mradi mwingine ni ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa shule ya sekondari Mafiga. Mradi huu, mwenyekiti, umekamilika. Tuliuanza kwa nguvu za wananchi kwa gharama ya shilingi zaidi ya milioni 24 na baadaye halmashauri ilitunga mkono kwa kutupa pesa za umaliziaji shilingi milioni 56,205,400. Kwa ujumla mradi huu umegharimu shilingi milioni 80,205,400. Ujenzi mwingine, mwenyekiti, ni jengo la utawala na maktaba katika shule hiyo hiyo ya sekondari Mafiga. Mradi huu awali uligharimu shilingi milioni 100 kutoka serikali kuu, lakini wadau wakachangia shilingi 400,000, wananchi walichangia shilingi 134,000 na halmashauri ilitupa pesa za umaliziaji shilingi milioni 50. Kwa ujumla mradi huu umegharimu shilingi milioni 151,244,000. Mradi mwingine, mwenyekiti, ni ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa ya shule ya sekondari. Mradi huu ulijengwa kwa fedha za mradi kutoka serikali kuu maarufu kama Uviko namba 1, shilingi milioni 80.
Mwenezi wa kata hii kwa vipindi visivyopungua vitatu sikufanya naye kazi, lakini wakati anaingia mimi nilikuwa natoka. Niliziona busara namna ambavyo mara ya kwanza alikuja na kura hazikutosha, kura hazikutosha, lakini baada ya kura kutosha, dadangu Farida akakumbuka huyu diwani kwa unyenyekevu mkubwa alikuja ofisini. Alipokuja ofisini akasema, jamani, nawashukuru sana, mtakapotaka kunituma popote kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi niko tayari kusapoti katika hali na mali. Mungu akubariki sana. CCM oye! Lakini pia katika taarifa kwa muktadha kama ambavyo tumeisikia ni kuona namna mheshimiwa diwani alivyoshiriki iwe katika vikundi, lakini nimefarijika sana baada ya kuona unyenyekevu alionao wa kushiriki hata katika mawasiliano na wenye viti wa mitaa waliposimamishwa na mtendaji wakasema hiyo ndio taarifa ya BMK. Hilo pia linaleta afya katika kata ya Mafiga. Kwa mwenyekiti, niseme tu kwa ridhaa yako, niwaombe wana CCM wenzangu, huu ni mwaka pendwa. Tayari tumeonyeshwa dira na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumeonyeshwa dira.
Kwamba sasa tunakwenda na mama pamoja na Daktari Emmanuel nani. Ndio maana niliwaambia ukitaka kujua usingizi una raha gani, nyumba iwe na. Kama wale wadudu wangepata nafasi ya kuchukua dola, kitu ambacho hakiwezekani, ndio ungejua kwamba wewe mtendaji ulioongezwa dirisha dogo, maana nimesikia kwenye taarifa kuna dirisha dogo, wameingia sita na bado wanakuja, wamepata ajira kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi kushika nini.